Naweza kwenda sasa. Nani yuko tayari kulipia? Yuko pale, yuko pale. Mwinjilisti, umemwona? Vyote viwili. Asante sana. Taenda atakupatia hiyo fedha. Naendelea kutoa wito huu, alikeni wageni wengi vya kutosha, wengi. Vitabu bado vipo na fedha bado zipo za kulipia vitabu, ili wageni watoke na zawadi, watoke na baraka katika mikutano hii. Naomba yule ambaye anafungua Biblia na kusoma kwa haraka leo akae na maiki hapo. Ninatamani tusome mafungu mengi mengi leo. Tuna mafungu mengi mengi ya kusoma. Kwa hivyo naomba hapo kwenye hicho kiti hapo kae na maiki hapo tusome kidogo leo. Ninatamani kwenda kwa mwendo wa kufundisha fundisha hivi, hata tusome some kidogo. Somo la mchana wa leo linasema tumaini katika kusubiri. Tumaini katika kusubiri. Nami ninawaletea somo la watu waliosubiri sana, lakini Bwana hakuwaacha. Na sisi tunaposema nitakwenda nikimsubiri Yesu, kupitia somo hili nataka nikutie moyo ya kwamba usikate tamaa, endelea kusubiri. Usikate tamaa, endelea kuamini, kwa sababu daima mtu ambaye amejenga maisha yake na anayeishi kwa imani, moja ya sifa ya imani ni uwezo wa kusubiri. Katika kitabu cha Malaki sura ya 4, Malaki. Katika Malaki sura ya 4, msomaji soma mstari wa 4 na wa 5.
Ikumbukeni torati ya Musa
Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu,
mtumishi wangu, niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote.
Ehe.
Naam, amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya.
Angalieni, Asante sana. Sikiliza. Nabii huyu Malaki ndiye nabii aliyetoa ujumbe wa mwisho mwisho. Si tu kwamba ni kitabu chake ambacho ni cha mwisho kwenye Agano la Kale, lakini pia ndiye aliyetoa ujumbe wa mwisho mwisho. Na ujumbe huu wa mwisho mwisho aliutoa katika mazingira gani? Mtakumbuka miongoni mwa masomo ambayo nimeyawasilisha hapa siku zilizopita, nimezungumza sana habari ya jinsi hekalu la Yerusalemu lilivyobomolewa na jinsi ambavyo wale watu walipelekwa uhamishoni Babeli, na namna maisha ya huko Babeli yalivyokuwa yamejaa fadhaa na misukosuko. Lakini tukasema mambo hayo yakikupata, changamka, uinue kichwa, uzidi kuamini, kwa sababu Mungu hajafika mwisho wa mpango wake.
bado hajamalizana na wewe. Utakumbuka ya kwamba mfalme wa mwisho kutawala katika Israeli ni mfalme aliyeitwa Sedekia. Na ukisoma katika vitabu vya wafalme na mambo ya nyakati, utaiona historia ya wafalme wa Israeli tangu Sauli akaendelea Daudi, Sulemani. Baada ya Sulemani taifa likagawanyikana, wengine wakajipatia mji wao wa Samaria na wengine wakabaki Yerusalemu. Waliobaki Yerusalemu ni wana wa kabila la Yuda na Benjamin, nao wakaitwa Wayahudi. Waliobaki kaskazini na mji wa Samaria wakaitwa kwa jina la Israeli, maana ndio walikuwa wengi, wakalibeba lile jina la taifa. Lakini katika mfululizo ambao tumekwenda nao hapa, utagundua ya kwamba hatimaye Samaria uliangamizwa na wale Israeli waliokuwepo mle na hekalu lao la Samaria na mji wao, vyote viliteketezwa. Wale waliokuwa upande wa Samaria walioitwa Israeli wakatawanywa tawanywa kwenye mataifa ya Ashuru. Wafalme wa nyakati hizo wakawachanganya changanya, wakahakikisha kwamba wamewaozesha na wao wakaoa, wakachukua vijana wao na mabinti zao, wakachanganya changanya, taifa likachanganyika mpaka wakapoteza utambulisho wa Kiisraeli. Baadaye kabisa wakashindwa wawaite nini, wakawaita Wasamaria. Lakini hawa wana wa Yuda wakapelekwa uhamishoni Babeli, ila wao kama Bwana alivyosema kwamba kwa ajili ya mtumishi wake Daudi atauhifadhi Yerusalemu, naye atainua chipukizi kutoka katika shina la Yese. Kwa ajili ya hiyo ahadi tu, Mungu akaukumbuka tena ile Yerusalemu aliyoiacha. Iliwaambia hapa kuna wakati Mungu aliuacha Yerusalemu, si ndio? Yeye kama Bwana, kama mume, akaacha binti Sayuni, akamuoa binti Babel. He. Sasa mfalme wa mwisho wa Yuda alikuwa ni Sedekia. Sedekia akajaribu kumkimbia Nebukadneza wakati ule, akakimbia mpaka maeneo ya tambarare za Jeriko, lakini askari wa Wakaldayo wakamkamata, wakamng'oa macho, wakawaua watoto wake, wakampeleka wakamfunga Babeli. Huyo ndiye wa mwisho. Na kwa taarifa yako, hajawahi hilo taifa halikuwahi kutawaliwa tena na mfalme baada ya hapo. Hata Mungu alipowatendea muujiza, wakatoka Babeli, wakarudi wakaujenga upya Yerusalemu, na hekalu wakalijenga likakamilika, lakini hawakuruhusiwa kwa vyovyote vile kuwa na mfalme, bali kulikuwa na maliwali. Hiyo nchi ikawa tu ni jimbo au koloni, ikawa koloni la Babeli. Babeli ilipoangushwa, ukainuka ufalme wa Wamedi na Wajemi, ikawa koloni la Wamedi na Waajemi. Hata walipokuja Wayunani, ikawa koloni la Wayunani. Hata walipokuja Warumi, Yerusalemu ikawa koloni la Warumi.
Basi wakati ule waliporejea Yerusalemu wakajenga vizuri, wakisimamiwa na Zerubabel na nabii Nehemia na Ezra na wengine wakina Hagai, wakamaliza kujenga. Hagai akatoa ujumbe wake. Hagai alikuwa ni mmojawapo ya wahimizaji wa kujenga hekalu zuri. Hata alipoona ya kwamba wamekuwa wavivu wavivu, wameenda kwenye shughuli za mashamba na nini, baada ya kurudi Babeli wamelisahau ile hekalu, akatoa ujumbe akasema, jamani, jamani, mmeisahau nyumba ya Bwana, pandeni milimani tukalete miti tuijenge nyumba ya Bwana. Kajengwa mpaka ikakamilika. Nabii wa mwisho Malaki, ambaye alihudumu kati ya miaka hivi miaka ya 460 hivi mpaka 430. Usishangae kutoka 60 kwenda 30, kwa sababu miaka ilikuwa inashuka. Moja ya vitu ambavyo vinafanyaga maunabii yanaonekana ni magumu ni pamoja na kuhesabu tarehe kwa kuteremka, kwa kupunguza hiyo miaka ya huko nyuma. Kwa hiyo kati ya mwaka 460 mpaka 430 ndio wakati wa huduma ya Malaki. Lakini hekalu lilikamilika kabisa kujengwa mwaka wa 516 hivi. Ndio wakati ile hekalu lilimalizika kujengwa. Miaka ikaenda ikaenda. Basi nabii Malaki akafanya kazi yake katika hiyo miaka 460 mpaka 430. Basi akamalizia na ujumbe huu kwamba sasa Bwana ni ikumbukeni torati ya mtumishi wangu nani? Musa. Endeleeni kuikumbuka, endeleeni kutunza ile torati. Lakini tumaini moja ambalo lipo mahali hapo, anasema baada ya muda mrefu kupita nitamtuma Eliya nabii. Halo? Ni kama kwamba anazungumza ya kwamba kuna nyakati zitatokea na mambo yatabadilika. Anapotaja Eliya nabii, si kwamba Eliya atarudi duniani, lakini kipindi cha uamsho wa Roho Mtakatifu na nguvu kama nyakati za Eliya zitakuja tena, zitakuja tena. Lakini ninachotaka niwaambie, tangu miaka hiyo ya 430 mpaka kuja kufikia wakati historia inataka kufikia kwenye zero, yani miaka imepungua hiyo mpaka kufikia sufuri, alafu watu waanze moja. Na unajua hapo kwenye kukaribia moja ndio majira yaliyokuwa yanaashiria kwamba sasa Masihi anakaribia kuzaliwa. Masihi alikuwa anakaribia kuzaliwa. Kilipita kipindi cha zaidi ya miaka 400 tangu Malaki alipotoa ujumbe wake wa mwisho Hakutokea tena nabii mwingine. Wa mwisho ni Malaki. Yaani wewe ukiwa unasoma Biblia ukiona Malaki kama ni wa mwisho hivi, alafu baada tu ya Malaki ukifungua ukurasa unaofuata unakutana na Mathayo, si ndio? Unaweza ukadhani kwamba Malaki alimaliza tu kuandika ujumbe wake hivi juzi juzi hapo hivi, alafu baada ya muda fulani ikaja nini? Kipindi cha Agano Jipya tayari Mathayo anaanza. Tangu Malaki alipofunga kitabu chake akiwa anasema sasa jamani, ikumbukeni torati ya mtumishi wangu Musa. Alafu anasema huko mbeleni nitatuma Eliya nabii. Hakikuwa kipindi kifupi, ilikuwa ni miaka zaidi ya 400. Na unajua somo letu linasema tumaini katika kusubiri. Tumaini katika kusubiri. Hiki kipindi ambacho watu hawa walikaa na lile hekalu na mji wa Yerusalemu wakiwa wanasubiri, walikuwa wanasubiri nini? Hata wao wanajua ya kwamba mfalme wa mwisho aliyeuawa na Nebukadneza alikuwa ni Sedekia. Na baada ya kurudi na kujenga hekalu na mji umekamilika kila kitu, matazamio yao yalirudi kufuatilia ule unabii wa kuzaliwa kwa Masihi. Na kwa hiyo daima shauku yao ilikuwa ni kwamba muda sio mrefu tutashuhudia akizaliwa mfalme atakayeendeleza tena ule utawala wa nyumba ya Daudi. Kwa sababu unabii ulikuwa unawaambia kwamba Mungu aliuhifadhi Yerusalemu kwa ajili ya mtumishi wake Daudi, na akasema ataendelea kumuinulia chipukizi. Kwa hiyo walisubiri kwamba atazaliwa mfalme. Na wao walipokuwa wakisoma ule unabii wa Isaya unaosema bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto mwanamume, halo, na ufalme utakuwa mabegani mwake. Wao walikuwa hawatazamii kwamba ni mtu fulani atakayetokea kama namna tunavyomuona Yesu. Wao walielewa kabisa Masihi anayezungumzwa ni mfalme fulani mwenye nguvu atakayekuja kutawala Yerusalemu, ambaye atakuwa na nguvu ya kuhakikisha kwamba hatuendelei kutawaliwa tena kama koloni. Awaondoe Warumi, awaondoe hawa Wayunani, Yerusalemu ibaki katika hali njema kama ilivyokuwa zamani za Sulemani, zamani za Daudi. Ndicho walichokuwa wanakitegemea. Lakini wakasubiri kwa muda mrefu. Wanawake, mabinti wadogo wadogo waliozaliwa, wakatiwa moyo na wazazi wao kujitunza wawe mabikira. Maana unabii ulisema bikira atafanya nini? Wakaamini kwamba mfalme atakaye kuja ambaye atatukomboa na huu koloni, turudi kwenye enzi kama zile za Daudi na Sulemani. Kwanza mwanamke atakayemzaa hatakuwa ni mwanamke ambaye aliishi kwenye uzinzi. Na kwa hivyo wadada kwa kweli wakahakikisha ya kwamba wanazingatia huo unabii. Kuutunza huo unabii ni pamoja na kuendelea kuwa bikira. Halo. Lakini nataka niwaambie, wakasubiri mabikira, wakasubiri mpaka wakachoka. Wakasubiri miaka 10, miaka 20, mara imefika 100, bado upo tu na ubikira. Lakini ngoja niwaambie, nimesema leo tunajifunza ya kwamba kuna tumaini katika kusubiri. Haleluya. Na mimi ninatambua ya kwamba hata leo bado Mungu anawaambia wadada, wasichana, mabinti zetu, muwe waaminifu, muishi katika ubikira wenu, msichoke kusubiri.
Hapo hakuna amina. Na mimi ni mchungaji, nami ninatambua wako watu, wako mabinti humu kanisani ni waaminifu, tena wamejitunza wala hawadanganyiki ng'o. Wapo tena wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiache kutunza ubikira wako mdada, ukajifariji kwamba hata hivyo wengi tu wameshakuwa na tabia mbaya. Wewe baki kuwa mwaminifu. Nyakati zile wakakaa, lakini nia na jambo lililowatia moyo sana ni kwamba ninapoendelea kuwa hivi, yawezekana Mungu akanichagua mimi ndio kwangu akatokea mfalme. Miaka ikaenda ikaenda, lakini haikutokea. Haikutokea, mfalme hakuzaliwa huyo mapema. Wakashangaa, wakashangaa, muda umeenda, umepitiliza, umepitiliza, wakiwa wanategemea anazaliwa mfalme, badala yake ufalme wa Wamedi na Waajemi unaanguka, unakuja ufalme wa Wayunani, na wakaendelea kutawaliwa. Ufalme wa Wayunani unapita, wakawafanyia manyanyaso mengi. Kuna historia nyingi sana ya kile ambacho Wayunani walifanya Yerusalemu. Wakashangaa. Baadaye tena inafika kama mwaka wa 168, kwa wale watu wa unabii mnaofahamu historia, mwaka wa 168 ufalme wa Yunani ulimalizika kabisa, ukawa hauna tena nguvu. Warumi wakaitawala dunia. Warumi walipoitawala dunia, Warumi wanakuja, Warumi wanafika Yerusalemu, wanakuta lile hekalu lililojengwa na Zerubabeli limeshapitwa na wakati, limechakaa. Watu wamesali humo, wameomba humo kwamba oh Bwana, yule Masihi, yule Masihi, yule mfalme mkuu atatokea, atakuja, mpaka likazeeka. Halo, likachakaa kabisa, wakitegemea kwamba ndio anazaliwa Masihi wao, mfalme wao. Wakashangaa tena, Warumi wametokea huko, wana nguvu za ajabu, wanatawala dunia yote, wamepeleka na makaisari kwenda kutawala na majimbo kule Yerusalemu. Herode mmoja akapangwa na serikali ya Kirumi kusimamia jimbo la kule Galilaya, akatoa sadaka, akaliboresha lile hekalu, akalirepea, akalijengea mnara, akalipamba kwa dhahabu, akaupendezesha mji wa Yerusalemu. Lakini huyu Herode alikuwa tu anafanya siasa ya kutaka kukubalika na Wayahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa ni watu ambao kutokana na kutawaliwa huku walikotawaliwa kwingi na kunyanyaswa kwingi, wamezoea matatizo, walikuwa ni watu wenye vurugu za kutosha, kiasi kwamba Herode aliyetawala Uyahudi akafanikiwa kupatuliza pakawa patulivu, anaangaliwa kwa jicho la tofauti. Baadaye anaweza akawa Kaisari. Kaisari ndio aliyekuwa mtawala mkuu wa Roma. Kwa hiyo ilikuwa Herode akipangwa kwenye jimbo la Yerusalemu, kitovu cha Wayahudi, akifanikiwa tu pakawa ni mahali pazuri, wanamsema vizuri, pametulia, anajua kabisa ya kwamba kinachofuatia ni kupewa ukaisari. Halo, halo. Hivi vitabia vya siasa huwa haviishage kwenye akili za watu. Mpaka leo vipo. Huwa navisikiaga hata mpaka humu kanisani. Eti mchungaji akipangwa Manota, ukipangwa kwenye limtaa lile linalosumbua sana, conference linalosumbua, alafu ukifika pale basi habari zikawa njema, upepo ukatulia, pakakaa safi, watu wanasema ehe, kinachofuata hapa Manota conference.
Ndivyo jimbo la Yerusalemu lilivyokuwa. Kwa hiyo bwana, kwa ufahamu huo, yule Herode aliyepangwa kwenda pale nyakati hizo akaona ngoja nitafute kaupendeleo kwa Wayahudi, niwajengee ile hekalu lipendeze ili wasinipige vita. Kwa kweli akafanikiwa, Wayahudi wakampenda Bwana. Ndio maana ile siku ya kwanza nikawaambia walikuwa wanalionea fahari, ilikuwa story kila mahali, wanapiga story juu ya hekalu lao, lakini aliyelipamba na kulipendezesha sana ni huyu Herode. Alilipamba kweli kweli, dhahabu na vinara vizuri, kalinakshi. Lakini pamoja na hayo, watu bado walikuwa wanaishi kwenye mateso na ukoloni wa Warumi, wanalima mizabibu yote, kodi kwenda Roma, tena kodi nyingi, ngano na shairi. Wayahudi walikuwa wanalima, wanatozwa kodi, na ile mijamaa ya Mirumi ilikuwa inahakikisha kwamba hawa watu wanakuwa masikini, unawatoza kodi nyingi kwa nguvu. Mtengeneza filamu mmoja ambaye huwa anatengeneza filamu zinaitwa The Bible. The Bible. Visa vingi vya Biblia amevitengenezea video. Akatengeneza video inayoonyesha utangulizi wa mambo yalivyokuwa, historia ilivyokuwa kabla haijafikia wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Basi ukiangalia ile background ikikuonyesha maisha ya Wayahudi waliokuwa wanaishi yalikuwa ni ya mateso. Nadhani wengi mnafahamu ya kwamba msalaba haukuanzaga na Yesu. Ni adhabu ya Warumi iliyokuwa imetengenezwa special kwa ajili ya kuwakomesha Wayahudi. Special. Na kwa yule mtengeneza filamu anajitahidi kuonyesha ya kwamba mazingira fulani kila mahali kuliko kuwa na vilima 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 vilima, anaonyesha ya kwamba basi Wayahudi ambao walikuwa wanakamatwa, na wengi walikuwa wanakamatiwa kwenye mazingira ya kwenye masinagogi. Kule kwenye masinagogi ilikuwa ni sehemu ambazo sometime kule wanaenda wanatengeneza harakati za namna ya kufanya mapinduzi. Na maaskari wa Kirumi walikuwa wanapeleleza wakijua tu sinagogi mahali fulani, wale Wayahudi wanaosalisali mle, kuna mtu amepenyeza harakati za kutaka kufanya mapinduzi, kujikomboa na utawala wa Kirumi. Wale askari wa Kirumi walikuwa wanaenda wanateka kasinagogi kote, kanakamata wanaoabudu mle ndani wote, funga, wanatafuta mlima maarufu unaoonekana na watu wengi, wanawasulubisha wote. Wewe umelala, unaamka asubuhi, ukiangalia mlima fulani unaona umejaa misalaba, kuna watu wamening'inizwa mle. Na ukiona hivyo, walikuwa wanafanya hivyo ili ukome kabisa, usije ukajaribu kuanzisha mapinduzi, maana watakushughulikia. Sasa wale Wayahudi katika kusubiri kwao walifika mahali wakachoka na kusubiri. Huku kusubiri huku, hiki kipindi wanazuoni, yani wasomi wa Biblia, wanatheolojia, wanakiita kipindi cha katikati ya maagano, yani kipindi kilichopo kati ya kuisha kwa agano la kale na kuanza kwa agano jipya, kinaitwa intertestamental period. Lakini hicho kipindi waandishi wengine wanakiita the silent period, yani kipindi cha ukimya. Hiki kipindi cha ukimya, nini wamekiita kipindi cha ukimya? Ni kwa sababu ni kipindi ambacho palikuwa kimya, hakuna nabii wala kuhani wala mfalme aliyediriki kutokea hadharani akasema, jamani, Bwana amesema na mimi.
Yaani yale maneno walizoea kuyasikia kutoka kwa manabii, wanasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu na neno la Bwana limesema hivi, katika vita hii nendeni, maana nimewatia mikononi mwenu. Hayo maneno yalipotea kabisa, pakawa kimya, pakawa kimya. Na ndio maana Nabii Amos sura ya 8, ufungua Amos sura ya 8, tupasome hapo kidogo. Amos sura ya 8, hebu anza ule mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
angalia siku zinakuja,
Angalia siku zinakuja,
asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi,
sema Bwana Mungu, nitaleta njaa katika nchi,
si njaa ya kukosa chakula,
wala si njaa ya kukosa chakula
wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
au kiu ya kukosa maji, kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Yes.
Sikiliza niwaambie. Wakati Amosi anatoa ujumbe huu, najua kuna watu hukimbia haraka haraka kuziangalia nyakati zetu hizi tulizo nazo. Wanasema huu ni wakati wa mwisho. Jamani, neno la Bwana limekuwa adimu. Cha kwanza ndiyo utimiaji wake unaweza ukawa na mawimbi mengi, lakini mahali pa kwanza ambapo Bwana alipazungumzia kwamba patakuwa na ukame na njaa ya watu kulisikia neno la Mungu ni hiki kipindi kinachoitwa the silent period au intertestamental period, tangu Malaki mpaka wakati wa kukaribia kabisa na kuzaliwa kwa Yesu. Hamna kuna nabii yoyote. Na Waisraeli walizoea mambo yakiwa mazito, yakiwa magumu, eti hata wafalme na viongozi walikuwa wanaenda kumuuliza nabii, tumekwama, tunafanyaje? Hamna. Na unabii huu watu wengine wanafikiri kwamba ati Biblia ndiyo itapotea. Yaani siku za mwisho Biblia itafanyaje? Kwamba itapotea. Hiyo njaa ya kukosa neno la Mungu, watu wengine hudhani kwamba ni Biblia itapotea mikononi mwa watu. Hii kwa taarifa yako, kwa teknolojia iliyoko sasa hivi, si kwamba Biblia ndio imepotea, ndio imeongezeka. Kuna watu kwenye simu zao wana matoleo kama 15 ya Biblia. Anasoma toleo hili, akiona haelewi vizuri anasoma na jingine. Akitaka kupata upana wa kulielewa neno zaidi anasoma na version nyingine. Na ukikutana na wale wanaofikiria kwamba basi ni hizi Biblia hadi kopi ndio zitapoteaga duniani, unakuta wanatiana moyo kwamba hifadhi ile toleo la zamani. Eti unahifadhi ile Kiswahili cha Kimvita, maana unaamini kwamba hiki ndio sahihi. Naonaga na mimi huwa napitaga kwenye mitandao humo, unakuta kwenye magrupu, unakuta kuna mshiriki ametokezea tu humo, ameshusha kitu hapo, anasema kuweni makini, pango uliopo duniani ni wa kuipoteza Biblia. Anasema mpango huu umesukwa kule Vatican vizuri, Biblia itaondolewa, itabadilishwa. Wewe kama sio jana majuzi niliwakuwa nawaambia kwamba kwanza Mungu akikuona mitazamo yako haimuelewi elewi, unamchukulia katika namna ambayo sio yenyewe, anaweza akakuweka kwenye kona hiyo ili upate akili. Sikia niwaambie, njaa ya kutosikia neno la Bwana anayoizungumza Amos kwanza hailetwi na papa. Anasema Mungu mwenyewe, nitaleta.
Halo, mnasoma Biblia zenu vizuri? Anasema siku zinakuja, mimi Mungu ndiye nitaileta hiyo njaa. Na Mungu kuileta hiyo njaa amefunga mwenyewe kimya. Hakuna nabii wala mtume wala yeyote anayepata ufunuo wowote wa Mungu. Wakakaa. Halo, wakatembea kwenye hiyo njaa kwa muda mrefu. Na kwa kweli wakati wa hiyo njaa ya kutosikia neno lolote linalotoka kwa Bwana, Malaki aliwatia moyo akawaambia, katika wakati huo komaeni na ile torati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa njaa hakuna mafunuo ya Roho. Yaani nisikieni waambieni, njaa ya kuto kusikia maneno ya Mungu aliyokuwa anaizungumza Mungu mwenyewe ni njaa ya kukosa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye huyaleta mafunuo ya Bwana. Sasa anawaambia Nabii Malaki, huo wakati mkomae na torati, hakikishe mmeifuata na kuizingatia. Ikumbukeni torati ya mtumishi wangu Musa niliyomwagiza huko Horebu. Lakini tumaini lililoko hapo katika aya hiyo niliyoisoma katika Malaki, anasema lakini kuna siku zinakuja, kuna matumaini. Tamtuma Eliya nabii. Yaani Mungu atafungua tena anga. Haleluya. Atafungua tena anga. Atafungua. Kwa hiyo nataka ujue moja ya changamoto iliyowasumbua watu katika kipindi hiki cha silent period ni njaa ya kuto kulipata neno la Mungu. Nami nikwambie, usipoelewa unaweza ukawa na matoleo ya Biblia nyingi, au umetunza ya Kiswahili cha kizamani kile ukafikiri kwamba hiyo ndio original, na ukawa nayo na una njaa kweli kweli. Una njaa kwa sababu hakuna kinachotoka kwa Bwana kuwafikia. Hakuna nabii yeyote tangu mwaka wa 430 mpaka hiyo miaka 400 yote inakata, hapa kutokea yeyote. Wa mwisho ni Malaki. Sasa nataka niwaambie, katika hiki kipindi cha ukimya huu, moja ya changamoto zilizowapata Wayahudi waliposubiri sana na wanaona hali haibadiliki, badala yake inazidi kuwa mbaya. Lakini mimi nimekuambia, kadri unavyosubiri na unaona kama hali inazidi kuwa mbaya, basi tumaini tulilo nalo katika makambi haya na neno la makambi haya linasema mambo hayo magumu na mabaya yaanzapo kutokea, fanyeni nini? Changamkeni. Maana saa ya kukombolewa hata yenyewe haiko mbali. Hawa jamaa walipokuwa wamesubiri sana, wamesubiri, wamesubiri, hamna. Wakaanza kufanya ubunifu. Wanafanya kitu gani? Ubunifu. Moja ya ubunifu walioufanya, jambo la kwanza, muda ulipoenda sana, walifika mahali wakalaumiana wenyewe kwamba nadhani tatizo ni sisi wenyewe. Tatizo ni nani? Ni sisi wenyewe. Tunaelewana vizuri? Yaani maana yake ni hivi, tunaweza tukahubiri, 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 tukaenda huku na huku, tukahubiri alama ya mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama, mwisho unakuja, mwisho unakuja, anatokea kesho kutwa, na wengine wanaweka tarehe zinapita, na wengine wanaweka siku zinapita, alafu mwisho wa siku tunafika tunasema nadhani tatizo ni sisi wenyewe. Hello? Na tukishafika mahali tukasema tatizo ni sisi wenyewe, tuko karibu na kupona.
Ndio maana mimi husoma sana na kukirudia na kukirudia kile kitabu cha Hatua za Uamsho Binafsi na kutia moyo, kitafute ukisome sana. Chenyewe tu kwenye dibaji yake kinatia moyo, kinasema ukisoma ukimaliza rudia tena, rudia tena. Na kule nimekuta watu wanaotoa shuhuda wanasema nimesoma hata mara 7, alafu najisikia kuendelea kukisoma tena, kwa sababu ndani yake kuna mahali anasema nini tatizo letu. Na ukisoma mle kwenye kile kitabu kinaelezea tatizo kubwa ni njaa iliyoko hapa ndani ya kukosa Roho Mtakatifu. Halo? Wale Wayahudi katika kipindi chao cha kusubiri walipoanza kujitazama wenyewe wasema, nadhani kwa nini huyu mfalme hatokei na tunaendelea kutawaliwa, mamia ya miaka yamepita. Walipoanza kujitazama wenyewe wakaanza kujikosoa kwamba sisi ndio tumekosea, nadhani tunafanya makosa mengi, tujirekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hayo huwa kuna changamoto ya kutaka kufanya matengenezo bila uamsho. Sijui kama mnanielewa vizuri. Ule moto wa uamsho unasema uamsho na nini? Tena kinachotangulia ni uamsho, ndipo matengenezo hutokea. Lakini kuna changamoto ya kujaribu kujiadjust na kufanya matengenezo bila uamsho. Na wenzetu waliokuwa wanasubiri kuja kwa Masihi waliwahi kufanya matengenezo pasipo uamsho. Nami nikwambie, matengenezo pasipo uamsho haifanyi chochote. Matengenezo pasipo nini? Uamsho. Na unajua uamsho kwa ukweli, uamsho usifikiri uamsho ni kuchangamka changamka. Uamsho huu wanaosema changamkeni ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Halo? Ukisikia hapa nasema ukiona mambo yanaanza kutokea changamka. Kwa lugha nyingine nakwambia tafuta Roho Mtakatifu. Huyo ndio atakaye kuchangamsha kweli. Huyo ndio atakaye kufufua. Huyo ndio atakaye kuamsha. Na yatakayotokea baada ya hapo ni matengenezo ya kweli. Halo? Matengenezo ya kweli. Wale watu waliokuwa wanajaribu kufanya matengenezo pasipo uamsho, wakiwa kwenye njaa ya kukosa neno, kulisikia neno la Mungu, hakuna mafunuo, hakuna ndoto wala maono, havipo katikati yao. Walipoendelea na kukomaa na torati na torati na torati na torati, wakaona sisi hatushiki sheria ipasavyo. Wakajipata watu ambao waliamua kwamba ngoja waishike torati mpaka mwisho, washike kila kitu. Wakatengeneza chama kinaitwa chama cha Mafarisayo. Chama cha nani? Cha Mafarisayo. Wewe unaposoma vitabu vya Injili unakutana na watu maarufu wanaitwa Mafarisayo, hujuagi walitokea wapi. Lakini ukienda ukajifunza historia ya hapo nyuma, hicho kipindi kinachoitwa intertestamental period, utagundua ndani ya nyakati hizo na machangamoto yake yaliyokuwepo ndipo kulipoundwa vyama, chama cha Mafarisayo, ambao Mafarisayo wao walihakikisha wameweka mkazo ya kushika sheria, maana waliona ya kwamba Malaki alisemaje jamani? Malaki alisema tukomae na torati, si ndio? Nadhani hatujaishika vizuri, na ndio maana hata Masihi huyu tunayemngoja hatokei. Sasa sisi tuishike, na ili waishike torati vizuri, wakaijazia jazia na sheria zingine za nyongeza, yani sheria ya kulinda sheria. Hello? Wanaweka sheria ya kufanyaje? Ya kulinda sheria.
Yaani sheria bwana, wewe ziogope. Huwa kuna watu amri 10 zimewashinda, lakini wakikutana kwenye kwaya wanatengeneza tena zingine. Wakikutana kwenye kwaya wanatengeneza zingine. Alafu tukikutana hapa kanisani tukiona kwamba kuna wakorofi korofi, kuna mambo hatuelewi, tunahisi kwamba 10 zile hazitoshi, tunahisi kama tutengeneze tena zingine, tuongezee. Na kadri unavyoongeza sheria, baba mama, ndio wakosaji wanazidi kuwa wengi. Hata wale wanasheria huko barabarani, mapolisi, wakitaka kupata chochote kwa mtu, huwa wao wanaongeza sheria zinakuwa nyingi. Siku moja nilikuwa tu nakatisha, napita kwenye kituo cha polisi, njia inakatisha kituo cha polisi inaenda mahali ninaishi kule Morogoro, nikapita naendesha baiskeli. Sasa unapokatisha pale karibu na dirisha la kituo cha polisi hivi, ni barabara tu ya public, kumbe wameweka sheria imewekwa tu kwenye kibao pale mwanzoni kwamba ukifika hapa shuka kwenye baiskeli. Hakuna kuendesha baiskeli hapa. Sasa mimi sijasoma. Nikapita zangu na baiskeli naendesha, nikakamatwa, nikawekwa chini ya ulinzi, baiskeli ikawekwa huko na mimi nikawekwa ndani. Sheria zinaongeza makosa. Wajamaa wakaongezea sheria. Chama cha Mafarisayo, ukisoma Mathayo 23, msomaji unaweza ukasoma Mathayo 23 mstari wa 2 hadi wa 3.
Mathayo 23 2 hadi 3. Waandishi na Mafarisayo wakaketi katika kiti cha Musa.
Waandishi na Mafarisayo wanaketi katika kiti cha nani?
Cha Musa.
Cha Musa.
Basi yoyote watakayowaambia
Yoyote watakayowaambia
muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao unena lakini hawatendi.
muyashike na kuyatenda, lakini mfano wa matendo yao msitende. Nakwambia hawa Mafarisayo na waandishi ambao hata mwandishi wa Injili anasema wao ndio waliketi kwenye kiti cha Musa, yani ndio walitawala na kuiongoza ile Torati na kuongezea na sheria zingine zingine, mpaka Yesu akasema, unajua, sikilizeni niwaambie, hivyo vitu ambavyo wanavyowaamrisha sana sio vibaya, vifuateni, maana hata hivyo hawaamrishi chochote kibaya. Lakini mwisho wa siku nataka niwaambie havina wokovu. Tena anasema wanawaamrisha na kuwasimamia vitu ambavyo hata wao wenyewe hawaviwezi. Hao mkilisikia neno lao, lakini anasema kwa mfano wao msifanye nini? Siende. Hata leo dunia hii, ukiwa mtu mwenye masheria na makatazo na maonyo na makete na mengi mengi mengi, tukikufuatilia tutagundua na wewe hata hauwezi kuvitimiza. Luka 18 mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema, yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake,
Linasemaje? Farisayo akasimama akiomba moyoni,
Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
E Mungu. Farisayo huyo, mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu na wazinzi,
wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
hata mimi sifanani na mtoza ushuru.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
Walikuwa wanafanya mambo mazuri, wanafunga mara mbili kwa juma,
hutoa zaka katika mapato yangu yote.
katika mapato yao yote wanatoa zaka.
Yes.
Halo,
Yes.
hawa ndio Mafarisayo. Sasa kutoa zaka ni vibaya? Kufunga ni vibaya? Sio vibaya, lakini hakunaga wokovu humo. Na Yesu anasema vishikeni na mvifuate. Bwana Yesu asifiwe. Halo, hawa Mafarisayo ni chama kilichotengenezwa, Na wakaamini ya kwamba ili kujitakasa tuondoe uovu wote, ili kizuizi cha Masihi kuja kiondoke, tujitakase, tushike torati yote, tena tujitakase na kufunga kila wiki mara mbili, na hakikisha ya kwamba unatoa zaka mapato yako yote. Kuna mahali anasema wanatoa zaka mpaka ya mnanaa na mchicha. Yaani kuna mimea fulani hivi inaitwa mgagani, ambayo inaweza ukakutana nayo tu mvua imenyesha vizuri hapo nje ya nyumba ikaota. Farisayo akichuma mgagani, anahesabu matawi, anatenga zaka. Usicheze na dini ya Farisayo. Hey. Sasa bwana, lakini pia soma Marko 7 mstari wa 3. Natoa hiyo mifano michache. Marko 7.
Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko,
Wasiponawa mikono mpaka kwenye kiwiko
hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao.
hawali, maana wao walihakikisha ya kwamba wanashika mapokeo ya wazee wao.
Tena wakitoka sokoni, wasipotawadha hawali.
Ehe. Wakitoka sokoni si tu kunawa mikono, wanatawadha.
Na yako mambo mengine walioyapokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba.
Ehe. Ehe. Vyombo vya shaba. Zote hizo zilikuwa ni sheria za nyongeza juu ya torati ili kulinda torati ya Musa isiharibiwe. Na kwa kweli, kwani kunawa mikono mpaka kwenye kiwiko kwani ni dhambi? Kwani kuna ubaya? Si ni afya? Kwao ilikuwa ni sheria ambayo mtu akiivunja ameshakosa uzima wa milele. Mafarisayo. Lakini haya yote yanafanyika kama sehemu ya kujitakasa, kutafuta utakatifu. Maana walihisi tumekuwa wabaya, ndio maana huyu Yesu, hawakumjua Yesu Masihi mfalme waliyemngojea, ndio maana haji na ukoloni unaendelea kuwatesa kundi la Mafarisayo. Lakini kitu kingine kilichozaliwa ndani ya kipindi hicho cha kusubiri kuzaliwa kwa Masihi ni kundi la Masadukayo, na lenyewe tunalisoma kwenye maandiko pia, Masadukayo. Wao Masadukayo walikuwa ni watu ambao walikuwa wana msimamo mkali kwamba mambo ya kwamba ukishakufa utakuja kufufuliwa, kuna kiama, wasema hiyo theolojia si hatuielewi. Mambo ya kwamba kuna malaika, sema sisi hatujawahi kumuona, wala hawaamini habari za roho. Sijui walisubiri Roho Mtakatifu muda mrefu sana, wakaona hatokei. Hata mambo ya roho wao wameshakata nayo tamaa. Kwa hiyo ukisoma kwenye Mathayo 22 mstari wa 23 ile utaona Masadukayo, na ukisoma kwenye Matendo 23 mstari wa 8 utaona habari za Masadukayo. Lakini hebu tuende kwa haraka kwa sababu muda unatuacha. Kuna kundi jingine waliitwa the scribes, waandishi. Waandishi. Hawa waandishi kama sehemu yao ya kuhakikisha kwamba wanafanya matengenezo, wanarekebisha rekebisha kasoro zozote zile ambazo zinafanya huyu Masihi asitokee, wakaandika na kubuni vitabu vingi. Yaani Biblia iliyokuwepo ya vitabu vya Agano la Kale haitoshi, haikutosha. Wakaona tuongezee na vingine. Lakini sasa wakiongezea vingine inakuwa kwamba ukiviandika kwamba ameandika Oisso na Oisso mnamjua, wanaona itakuwa shida. Vitabu vingi walivyoviandika Wayahudi wasomi wa nyakati hizi za intertestamental period waliandika wakavipachika majina ya watu watakatifu wa zamani.
Vitabu vilivyoandikwa nyakati hizo vingi ndio vile unasikia leo vinaitwa apokrifa. Apokrifa ambavyo canonization ile ya kwanza, watu baraza la kwanza lililokusanya vitabu vya Biblia takatifu lilikusanya vitabu 66 ambavyo Waprotestanti wote tuna msimamo ya kwamba hivyo ndivyo sahihi. Lakini kuna vitabu vingi ambavyo lile baraza lilivishtukia likasema hivi ni vya wajanja wajanja walivyoviandika. Wengine wameandika tu historia historia fulani, alafu wakavipachika majina ya watakatifu wakaviweka pembeni. Lakini baada ya miaka kama zaidi ya miaka 500 mbele, baraza la wakaongezee kuna vitu vina misimisi hivi, wakaandika kuna vitabu vinaitwa Ufunuo wa Ibrahimu, Waraka wa Ezra, Ufunuo wa Enoki. Hivyo wanajua wakina Manota, nyinyi wengine hivyo wanajua wakina Pastor Walter, maana walifika vyuoni na wakajua kumbe kulikuwaga na vitabu vya aina hii, wakaandika. Na unajua wakati mwingine kuna wakati huwa nakaa chini najaribu kulinganisha kipindi cha kusubiri kuja kuzaliwa kwa Masihi, alafu nikiangalia na kipindi chetu sisi cha kusubiri kurudi kwa Yesu Kristo, ukiangalia kuna mfanano. Halo? Yaani ukitazama, ninawapa somo hili litusaidie tu uangalie mfanano wa wale wenzetu waliokuwa wanasubiri kuzaliwa na sisi tunaosubiri kurudi. Uone vile mdundo unataka kufanana fanana. Zile nyakati wakaandika, wakaandika, wakaandika vitabu vingi vingi. Waraka wa Yoshua bin Sira. Hata Yoshua bin Sira, Beli na Joka na vingine vingi. Na wakiviandika wanavipa majina ya zamani, lakini watu wametunga tunga tu hapo hivi historia historia, na vingine zilikuwa ni historia za kweli. Kwa mfano wa Makabayo. Makabayo ni historia ya kweli inayoeleza sana historia ya Wayunani, mwisho wa Wayunani kabla ya kuingia ufalme wa Warumi. Makabayo ni historia. Those are historical books. Baadhi ya makanisa wakavichukua, baadhi wakaviingiza, wakasema wao wamepima vya kutosha, wakaona hivi navyo vilikuwa na uvuvio, wakaviweka. Na sisi hata leo hii, tunaanza kukabiliwa na hii spirit. Yaani leo hii karibu kila msabato anataka kuandika kitabu. Halo? Karibu kila mtu akikaa hivi anaona kama ningeandika hivi, yani maujumbe ambayo watu washaandika kama hayatoshi. Hisia za kuchelewa, hisia za muda umeenda sana, hisia hizo zinawafanya watu wakae katika namna fulani fulani hivi. Unakutana na mtu ameandika kitabu. Mpaka majuzi hapo nikashangaa eti kuna kitabu kina circulate, kinatembea huko na huko huko na huko, kimeandikwa sijui na mwandishi gani ambaye yeye ameshachoka na hii kusubiri, amechoka. Anasema nataka niwaambie Yesu anakuja mwaka 2031. Sikia niwaambie, ukikutana na hivyo vitu, hizo ni dalili tu za kuchoka kusubiri. Mimi nakutia moyo, endelea kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na watu ambao wamechoka kusubiri, matokeo ya kuchoka kusubiri, vikundi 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 vinazaliwa zaliwa tu vikundi vikundi. Leo unasikia leo hawa wanajiita reformers, ni wasabato ambao wamejireform zaidi hawa leo. Nikasikia kule Upareni kuna kitu kinaitwa kataso. Ukitoka hivi kesho na kesho kutwa unakutana na watu wanaosema sisi ndio wa siku ya mwisho, au sisi ndio masalio zalio zaidi. Wengine wakaitana huko cha Mtwara huko, wanafunga safari, wanasema tunaondoka twende porini.
Yote hayo yaanzapo kutokea, changamkeni jamani. Bwana Yesu asifiwe. Changamka. Wengine waliotokea wakati huo huo pia katika hicho kipindi ni watu waliitwa Wazelote. Hebu sema Wazelote. Wazelote kilikuwa ni kikundi hatari. Hawa walikuwa ni zaidi. Ukisoma katika ile Luka 6 mstari wa 15, soma tu hapo msomaji kidogo, tukimbie haraka.
6:15 Luka.
Ehe.
Neno la Bwana linasema, na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Simoni aitwaye Zelote.
Na Simoni aitwaye nani?
Zelote.
Huyu Mzeloti, matoleo mengine ya Biblia anasema Simoni mwana wa Zeloti. Si kwamba baba yake aliitwa Zelote, bali alikuwa ni mwanachama wa kikundi cha Wazeloti. Na Wazeloti hawa walikuwa ni Wayahudi ambao walishachoshwa. Wanaona hizi hawa makuhani na huku hekaluni, sasa Herode ndio ametujengea hekalu, hao Warumi wapo tu hapa, wanatuzuia hata kusali kwenye masinagogi, wanatukamata, wanasulubisha watu ovyo ovyo. Wazelote wanasema liwalo na liwe, wanapiga mazoezi. Nimesoma habari ya hii Wazelote, nimetafuta historia yao sehemu nyingi sana. Baadhi ya maeneo wanasema Wazelote walikuwa wanafanya mazoezi ya aina kama za Kichina za leo, mazoezi ya karate na ubondia, ili wawe imara. Wao wakikutana na Mrumi akikaakaa vibaya vibaya wanamchapa. Ndio wale ambao walikuwa wanatembea. Huyu Simon, hata Petro anatoka kwenye kikundi cha Wazeloti. Wao walikuwa wakitembea kwanza mfukoni wanapanga. Kama utakumbuka kwamba kuna mahali Petro aliwahi kutoa maupanga mawili aliposikia Yesu anasema, oh, naenda Yerusalemu, huko nitakamatwa, nitauawa. Petro akatoa panga ngapi? Mbili. Akamwambia Bwana, haiwezekani waende wakuue, mimi nina panga mbili hapa, tutawashughulikia. Wazelote lilikuwa ni jeshi la siri la Kiyahudi. Waliendesha kwa siri harakati za mapinduzi ya Kiyahudi. Na kama muda ungelitosha nikawapa historia ya jinsi lile hekalu la Yerusalemu lilikuja kubomolewa na Tito. Waliotia fujo sana mpaka Warumi wakaja ni Wazelote waliokuwa wanafanya hizi harakati za mapinduzi. Wazelote. Na kwa maneno mengine, Wazelote ni watu ambao wameshaamua kupambana kwa ajili ya Mungu. Hawana tofauti na Al-Shababu. Nanielewa? Hata ukija humu kanisani leo, ukikutana na watu ambao akili ni kama zimeshachoka na huku kusubiri kurudi kwa Yesu, utawakuta tayari walishaweka ngumi mkononi. Mchungaji ukileta mchezo wanakutwanga. He? Niliwaona mahali fulani siku fulani, nikawaona mahali fulani tena, ilikuwa kwenye makambi tu kama hapa hivi, nikaona Wazelote, nikawaona waziwazi kabisa. Mchungaji amesimama kwenye kibweta kama hapa, ngoja niongee polepole, alafu kuna mtu amesikia kwamba anachohubiri pale yeye hakitaki kabisa, anasema hicho kitu ni kibaya. Naona anakunja suruali, anakunja suruali, alafu anakuja mbio. Kuja mbio. Wazelote wameamua kufa kwa ajili ya kupigania dini. Wazelote hawana mchezo, wanasema ukimwaga mboga na mwaga ugali. Kundi jingine waliitwa Waheleni, Wahelenia.
Hao akina Manota hawa wasomi wenu hawa wanawaita Hellenist. Hellenist. Na ukitaka kuwasoma Wahelenia wameandikwa mahali fulani kwenye Matendo 1 mstari wa 6, utawaona Wahelenisti. Hawa ni Wayahudi ambao wao katika kusubiri huku wakafika mahali wakaona jamani, lakini hii dini imeshakuwa mbaya, wakaamua wao kuwa wastaarabu. Wayahudi wastaarabu, wasomi, wanasoma. Na kwa nini wanaitwa Wahelenisti? Ni kwa sababu wao waliamua kuadapt utamaduni wa Kiyunani, wakawa wanaitwa Wayahudi wa Kiyunani, Wahelenia. Kwa nini? Kwa sababu wao waliamua kuwa wasomi, wakasoma soma soma, pata elimu. Na kwa kweli walipokuwa wana elimu ya mambo mengi na ya falsafa za Kiyunani na nini, wao wakawa angalao ni wastaarabu hivi, hawataki fujo, hawataki shida, hawataki shida kabisa. Na kwa kweli Wayahudi hawa walitazamwa na wenzao kama wameleta mambo ya kidunia. Hello. Hawa Wahelenia walitazamwa kama wanaoleta mambo gani ya kidunia, kwa sababu ni kama wanaigaiga mambo ya Kiyunani, falsafa falsafa hivi za Kiyunani, usomi usomi, kama wanaleta mambo ya kidunia. Na mimi nataka sana ujilinganishe tunavyoenda leo na nyakati zile. Hivi unaona kama tunafanana fanana hivi? Hello? Yaani ni hivi, ni humu humu, ni humu humu kanisani, humu humu ambapo watu walipojaribu kuona ya kwamba hebu na sisi tukazane, wakasoma wakapata PhD, wakawa na masters na nini, wakastaarabika, wakatoka kwenye mambo ya kishamba kishamba humu duniani. Humu kanisani wanaonekana hawa wameshikamana na dunia. Hello? Wanaonekana wameshikamana na nini? Na dunia. Hao nao walikuwepo Wayahudi wa namna hiyo. Ehe. Lakini nataka niwaambie kundi la mwisho alafu nimalize. Kuna kundi la mwisho, sitakuwa nimemaliza. Kimsingi yako mengi. Kuna kundi la mwisho walijiita Waesenia. Hawa Waesenia wao kwanza waliona hakuna hata haja ya kukaa kwenye maeneo ya mjini, kwa sababu mjini kumeharibika. Kuna watu wenye tabia mbaya, ukijichanganya nao unaharibikiwa. Kwa hiyo walichagua kukaa maeneo ya maporini porini, waliitwa Waeseni, na waliishi kwenye majangwa. Waliwaona makuhani hata waliokuwa wanasimamia ibada kama wamegeuka kuwa wanasiasa, kwa sababu makuhani unajua walipatana patana na wakina Herode, si ndio? Si ndio wakina Anasi walipatana na wakina Herode? Hawa jamaa wa Eseni waliona hata makuhani, viongozi wa dini, wa ibada wamekuwa wanasiasa, hawaoni hata sababu ya kwenda kusalisali nao huko mjini Yerusalemu. Wakachagua kukaa maporini, wakajitenga. Waeseni wao waliamini, walienda kwenye utakaso, walienda kwa kina zaidi kuliko Mafarisayo. Mafarisayo wanasema unanawa mpaka kwenye kiwiko. Waeseni wanasema ya kwamba umetoka sokoni, sijui umeenda wapi, umeshagusagusa vitu najisi huko na nini, ibada yako inaweza isipate kibali mbele za Mungu. Si tu kunawa miguu, sijui mikono, unatakiwa unaoga kabisa, tumbukia kwenye maji. Kwa hiyo ilikuwa ukienda eneo la wanakosali, wanakokutana Waeseni, sio sehemu ndogo ndogo ya kuna wanawa tu, una sehemu ya kutumbukia. Nimesema kujitakasa, kufanya matengenezo pasipo uamsho ni kitu hatari sana.
Wakawa Waeseni wao wanatumbukia kwenye maji kabisa mwili mzima. Na kwa kweli hawa walionekana kana kwamba wako vizuri kuliko makundi mengine yote, mpaka wanajitenga, wanakaa mbali huko pembeni ya mji kwenye majangwa jangwa madogo madogo, wanakaa kule kwenye vipori vipori. Unajua yule mtu anayeitwa Yohana Mbatizaji naye alikuwa ni mwanachama wa Waeseni. Yohana. Yaani ukishakuwa Myahudi ulikuwa lazima upate chama kimojawapo unakokaa. Yohana aliamua kukaa kwenye chama cha watu gani? Cha Waeseni. Na kwa taarifa yako, ubatizo haukuanzishwaga na Yohana. Kwa sababu ubatizo ni ile hali ya kuzama kwenye nini? Chama cha Waeseni katika suala la kujitakasa, wao ndio walianzisha habari ya kuzamishwa kwenye maji ambayo inaitwa ubatizo. Na hivyo Yohana akiwa amekuwa naye ni mwanachama humo, na kwa hivyo ili wahakikishe kwamba wamejitakasa ndio wafanye ibada, wanajizamisha. Na Wayahudi waliwajua. Ndio maana ikifika saa pale ambapo Injili inakwambia ya kwamba Yohana akiwa ametokea kwenye mbuga huko, akatoka kule vichakani akajitokeza karibu na Yerusalemu, Jordan. Kale ka kikundi watu walikuwa wanakakubali. Waliposikia Yohana anahubiri Injili ya kutubu, watu wakawa wanajiunga na Waeseni, wanaenda wanabatizwa. Hata hawaulizi, jamani tuambieni hiyo ubatizo ndio nini? Unajua, unaposoma Biblia uwe makini. Watu wakiwa wana jambo ambalo walishalizoea, wana elimu yake, wanaielewa, ukikuta unakuta wanafanya, hawaulizi chochote. Wayahudi wangelikuwa hawaujui ubatizo, jambo la kwanza ungekuta wanamuuliza Yohana, tuambie hicho kitu unachofanya hicho ni nini? Lakini hawaulizi, wanaenda na wanafanya nini? Wanabatizwa. Maana ni jambo ambalo lilianzaga siku nyingi, lina mamia ya miaka. Lilianza huko katikati ya intertestamental period. Na kazi yake ni kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya kiroho yakae vizuri, maana tumejitazama tukaona shida ni sisi. Lakini habari njema ni kwamba Yesu alilikubali sana kundi la Waeseni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio Waeseni tu, Yesu alichukua hata Wazelote. Haleluya. Yaani Yesu yeye alipokuja, Waeseni aliwachukua, Wazelote akawachukua. Nitakuja kuwaambia tu na nitakuja kuwaambia siku nyingine ya kwamba usione Yesu amewachagua watu ukafikiri ni kwa sababu walikuwa kamili. Tena wale aliowaweka karibu sana naye ni kwa sababu wao matatizo yao yalikuwa makubwa zaidi. Ukiona Petro, Yakobo na Yohana wanabebwa mlimani peke yao, ukafikiri walikuwa wako vizuri kuliko wenzao. Hali yao ilikuwa mbaya kuliko. Lakini Yesu aliona kuna kitu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Aliona kuna kitu ndani yao. Kwa hivyo hawa Waeseni bwana, hawa Waesenia, ukisoma hapo, hebu tusome msomaji Mathayo 3, Mathayo 3 mstari wa kwanza na wa 4.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na akisema,
Katika nyika ya Uyahudi.
tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Mstari wa 4.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia
Vazi lake lilikuwa la singa za ngamia
na mshipi wa ngozi kiunoni mwake,
na mshipi wa ngozi,
na chakula chake kilikuwa ni nzige na asali ya mwitu.
nzige na asali. Ni mwana matengenezo kweli kweli. Halo.
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan.
Asante sana. Wakaenda. Imetosha. Unaweza ukaongeza na Luka 1 mstari wa 80 hivi.
Unaweza kuongeza na Luka 1 mstari wa 80.
Anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Kaongezeka nguvu rohoni, Aliishi majangwani.
Yes.
Nimewaambia Waeseni ilikuwa ni moja ya sifa yao. Waliishi wapi? Majangwani na maporini. Halo. Nimesema tunafanana sana. Hawa watu tunafanana sana. Si ni kweli? Kwani nyinyi hamjawahi kusikia watu wanaokimbia mji wanasema tunakimbilia porini? Hata wengine mnawajua. Usipate shida. Usipate nao shida. Hata Yesu anawajua. Anajua wamesubiri sana, wamechoka. Sasa Bwana, usichoke kusubiri. Usichoke kusubiri. Ukichoka kusubiri unaweza ukafanya vituko. Nitakwenda nikimsubiri Yesu. Jamani, twendeni tukimsubiri Yesu. Tusichoke kusubiri. Haleluya. Tusichoke kusubiri. Jioni tutahama tuende tukaone namna huyo Eliya aliyesemwa na Malaki kwamba mwisho baada ya kipindi hiki cha kusubiri kilichokuwa kigumu cha zaidi ya miaka 400. Unajua Pastor Zablon, hata ungelihesabu tangu 1863 ilipowekwa rasmi katika mifumo kanisa la Waadventista wa Sabato, hivi unajua mpaka leo hata miaka 300 bado. Halo? Yaani hata ukiwarudia wale Wayahudi waliokuwa wanatazama kile kipindi tangu mwisho wa Malaki, wakiwa wanasema kwamba hiki ndio cha mwisho, hiki ndio cha mwisho, kinachofuata sasa ni Masihi anakuja, utawala na ufalme kama wa Daudi unakuja hivi karibuni. Wakawa wanadhani ni miaka 10, wakashangaa 20, wakadhani ni 20, wakashangaa 100, wengine wakasema ni kesho kutwa, kesho kutwa ikapita miaka 400. Sisi bado tuko tunasubiri kuja kwa Yesu, na tangu iliposemwa ni siku za mwisho hata 300 bado. Halo? Ila ukiwaangalia wengine ni kama wamechoka hivi. Ukiwatazama wengine ni kama wamechoka hivi. Mimi niko hapa kukutia moyo, usichoke. Usichoshwe na wazelote. Usichoshwe na Mafarisayo. Usichoshwe na waandishi. Mavitabu mengi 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 unasoma mpaka kichwa kinauma. Halo? Bali endelea kusubiri. Haleluya. Na ahadi ya Yesu anayoitoa, moja ya ahadi ya kukatisha na kumaliza hiki kipindi kigumu, aliitoa Nabii Joeli akisema, baada ya siku hizo nitamimina roho yangu. Tumalizie na hiyo Joeli 2:28. Naye Joeli alisema ya kwamba baada ya hicho kipindi kigumu hicho cha njaa na kukosa kuyasikia maneno ya Mungu, hakuna nabii wala mtume wala maono wala njozi, hakuna, maana Roho Mtakatifu amefungiwa na Mungu mwenyewe, wala sio kwa sababu ya papa.
Hata itakuwa baada ya hayo,
Baada ya hayo,
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Bwana atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili, wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wataota ndoto, na vijana wenu
na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
wataona maono. Njaa itakuwa imeisha. Jamani, hiyo njaa ya neno la Mungu itakuwa imefanya nini? Imeisha. Maana hata wazee wataota ndoto, watapewa mafunuo na Mungu, kwa sababu Bwana atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili.
Habari njema niliyo nayo, kuna wakati bora sana huko mbele yetu. Kuna wakati bora sana huko mbele yetu. Kuna uamsho mkubwa sana huko mbele yetu ambao Bwana mwenyewe kwa Roho wake kupitia kwa nabii wake Ellen G. White anauita ni kipindi cha mvua ya masika. Jamani, sikiliza niwaambie, usichoke kusubiri. Kuna mvua ya masika inakuja. Kuna mvua ya masika inakuja. Usichoke kusubiri. Usikate tamaa katika hali yoyote ngumu unayopita ndani yake ya kukaukiwa na njaa na kiu na mambo yasiyoenda na kutawaliwa na mambo unayoyasubiri yatakuwa mazuri, hayatokei, hayatokei. Ukifikiri nitapata tumaini kanisani, unashangaa hata huku kanisani kumejaa vurugu. Usichoke kusubiri. Changamka, endelea kuamini. Simameni watu wa Mungu tupate kuomba. Muda wetu umekwisha kabisa. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani. Kuna moto uliwakaga zamani ambao umezimika. Wazee watakatifu zamani za kale, Bwana kumbukana kwa rehema, zihuishe roho zetu. Ndio tunahitaji kuhuishwa kwa Roho Mtakatifu, si kwa kutunza kitabu cha Kiswahili cha zamani. Si kwamba matoleo ya Biblia yataisha duniani. Teknolojia inazileta Biblia mikononi mwetu kwa wingi, ila tu kinachofanya ikose maana ni kuto kuwepo kwa Roho Mtakatifu anayevuvia, anayehuisha roho. Usiogope tena kwamba Biblia zitaondolewa duniani, bali tu Roho Mtakatifu akikosekana na Biblia haina maana wala haina msaada. Baba yetu wa mbinguni, tumesimama mbele yako mchana wa leo kwa shauku kubwa ya kuendelea kusubiri mpaka tuone jinsi mafuriko ya karama za rohoni zitakazoletwa na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu duniani, mambo makubwa yatakayofanyika na njaa itatoweka humu ndani ya maisha yetu. Baba wa milele, neno lako limesema wavulana na wasichana, wanaume kwa wanawake, ati watapiga mbio huku na huko wakilitafuta neno la Mungu wasilione. Tunaomba Bwana utuvuvie, utuhuishe, uwashe tena moto wa uhai ndani yetu, ili watu waje walipate neno lako mahali hapa, walipate neno lako katika maisha yetu, walipate neno lako hapa kanisani, na maisha yao yapate kubarikiwa na kubadilika milele. Ninaomba Mungu wangu, neno hili ambalo tumejifunza mchana huu wa leo litujenge, litupe uvumilivu na subira. Na yeyote ambaye amekatishwa tamaa na mambo yoyote yale ambayo yamechukua muda mrefu kwenye maisha yake, ameomba na kutafuta hajaona, anaona kuna giza tu, giza. Hao ni majibu. Baba wa milele, ninamwombea katika mchana wa leo, mpe roho ya kustahimili, mpe roho ya kuendelea kusubiri, maana umesema saa ya wokovu wake haiko mbali, saa ya ukombozi wetu imekaribia. Nasi tunachangamka kwa maombi, nasi tunachangamka katika makambi haya. Bwana, wewe ndiwe Utuchangamshe, wewe ndiwe utuhuishe, wewe ndiwe utupe uhai tena. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amina.